Kwenye mahakama ya kifamilia ya Temeke. Huo mgogoro umeenda, baadaye ukawa umeamliwa, lakini hizi siku zote ambazo kimenifanya nifike hapa ni usalama na ulinzi ambao umekosekana kwangu. Tulikuwa tuko na baadhi ya nyumba na mashamba. Kuja kugundua mwenzangu kumbe ameshabadilisha nyaraka akamwandika mama yake mzazi. Tumeenda tumefika mahakamani, mahakama ya mwanzo ikaamua, mimi nikawapeleka wajumbe na baadhi ya watu ambao walitusaidia wakati tunanunua yale maeneo na wananunua tulivyokuwa tunajenga. Baadaye yeye mwenyewe alipopeleka mashahidi akampeleka mama yake, akampeleka na rafiki yake. Wakachukua kampuni wakampa mama yake mahakama ya mwanzo, wakachukua nyumba ya kwanza tulioanza wakampa mama yake, wakachukua shamba liko Mlandizi takriban kama eka 6 zinaenda 7 akampa mama yake mahakama mwanzo na mifugo. Mimi nikapewa nyumba moja kwa asilimia 45 kwamba ndio ilikuwa ni nyumba ya wanandoa. Na wakanipa mimi nikae na watoto wawili, wakamwambia yeye kwenye swala la malezi, matibabu na ada za shule atafanya yeye, mimi nitaangalia watoto kwenye chakula na kwenye mavazi. Lakini yeye alikataa katu kwamba yeye hakuwahi kuajiliwa, alikuwa ni kijakazi tu wa mama yake. Mama yake alikuwa anakaa Moshi sana, alikuwa ni nesi wa kawaida tu. Basi baadaye tukaenda na nikapewa na gari Vitz, mimi nikakata rufaa mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya ikaenda ikanipa vile vile, ila ikaniongezea mifugo. Kwa sababu niwapeleka watu waliotuuzia mifugo. Wakaniongezea mifugo, wakasema mifugo itakuwa asilimia 50 kwa 50, wakasema gari kwa sababu yeye tulikuwa tuna kampuni yeye alifanya kuclear mizigo, wakasema lile gari aina ya Vitz tutaligawana mimi asilimia 60, yeye asilimia 40. Na nyumba ile gorofa ya kwanza akapewa bado mama yake, ikaendelea na shamba Mlandizi akapewa mama yake. Kesi ikaisha mwezi wa 12 mwaka jana. Januari tunarudi, nikakutana na samasi nyingine. Kakata yeye rufaa, mimi nikaa nimelizika. Akakata rufaa tena akaipeleka mahakama kuu. Tulipofika mahakama kuu wakanifungulia kesi mbili. Kulikuwa kuna kesi ya revision, kuna kesi ya pia ya kawaida. Kesi ile ya revision wakaenda wakachukua zile document ambayo kuna document ambayo ile eneo ambayo tunaloligombania mpaka sasa hivi ambayo nataka kunitoa roho. Nilikuja nikapata watu waliotuuzia wakanipa zile document. Kuzifikisha mahakama ya mwanzo, hakimu akazikataa akasema mimi nimechelewa. Nikamwambia nimechelewaje wakati wewe ndio uliyenipa sama kwamba nikawaite wiki mbili waliotuuzia na huyu dada ile document yake ambayo alifoja kisheria ilikuwa ina mapungufu, iko certified na ina lost report kwenye tarehe tofauti tofauti. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo wale watu wakasema sisi tuko tayari kuja kutoa ushahidi tulimuuzia nani. Kwa hiyo tukaenda baada ya mahakama ya mahakama kuu kwenda kuamua, zile kesi zikawa zinasikilizwa sambamba. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa 7 tukaenda wakaamua ile kesi, wakasema na hii nyumba mliokuwa mnakaa ile ambayo tulikuwa tumepewa kwa asilimia 145, mwenzangu akapewa asilimia 55, hiyo nyumba nayo akampa mama mkwe. Ninayo judgment hapa alipoamua akasema tumeangalia kwenye record tumeona na hii nyumba nayo ni ya mama mkwe. Wakampa. Wakasema hawakuzungumzia kwa habari ya mengine, yani kama kukaa kumepoa. Basi huku kesi ya revision ikaamliwa tarehe 8 mwezi wa 7. Ile kesi ikawa imefutwa. Ile ya revision ilikuwa ambapo mama yake alikuwa amenishtaki mimi na mtoto wake kwamba tunagombania mali yake, ambayo walienda wakachomeka ile document ambayo ilikuwa ni ya kufoji. Kwa hiyo tumekaa pale, mimi nikasema sitaweza, nilikuwa ni mke wa ndoa na nimetafuta na huyu kijana tokea mwanzoni. Sikuwahi kumuona mama yake akichangia chochote na wala mwanaume hakuwahi kuniambia kwamba tunapotafuta hapa labda ni mama anatusaidia, hapana. Na nilikuwa najua kazi aliyokuwa anaifanya na mimi nilikuwa natumia kazi za nguvu zangu kufanya kazi kutafuta kipato. Lakini baada ya kugombana ndio mambo yakawa hivyo. Ilikuwa tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 tukakatiwa umeme. Nikawa nanunua umeme hauingii. Baadaye tarehe 10 asubuhi akaja na watu wamevaa huku usoni hawaonekani, walikuwa ni wakaka nani. Wakanambia fungua mlango. Ilikuwa ni asubuhi, watoto hawajaenda shule. Nikaambia kwa nyinyi ni akina nani? Wakasema fungua mlango. Kumwangalia na mume wangu alikuwepo nje. Wakasema dada usitusumbue, toka kwenye nyumba ya watu. Nikaambia mimi ni mke wa ndoa na kesi nimeenda kuwapili. Yeye kama ana haki aende asubiri ya pili, kwa nini anataka kunitoa?
Wale wakaka wakunisikiliza, sijui hata mlango walivunja saa ngapi. Mimi nisikia tu rungu linanipiga hapa kichwani, ndio kudondoka, ndio kuinuka tena. Mwingine akanipiga hapa tumboni. Nilienda kuhudumiwa hospitali ya Kibamba. Moja kwa moja pale wananchi wakakusanyana, nilikuwa nimevaa nguo ya kulalia, wakanirushia kitenge. Pale tumekaa, baadaye wakasema hii haiwezekani, nenda polisi. Nikaenda Magufuli, wakasema hii kesi ni kubwa, na wakabeba simu zangu. Walipofika walininyang'anya simu zote. Simu moja nikakuta imetupwa nje, ilikuwa ina password. Simu nyingine aina ya Oppo A58 ilipotea mpaka leo. Nikaenda Airtel Mlimani City nikafunga ile line. Nilipoenda pale wakampigia simu pale kwa Magufuli, akasema huyu mwanamke mimi anasumbua tu. Na huko akawa anaambia wale mabouncer mshughulikie yule mwanamke ni msumbufu. Watu ndio wakaanza kupiga kelele. Baadaye wakaniambia Magufuli niende Gogoni. Nilipoenda Gogoni wakanichukua maelezo, nilikuwa na baadhi ya wanakijiji walionisindikiza. Nilipofika pale wakanichukua maelezo, wakafungua kesi ya jinai ambayo na nilio arabi yake ninayo hapa. Kesho yake wakamtafuta wakamkamata. Walipomkamata kesho yake jioni akaachiwa. Mimi nikarudi kule kwa naambia kwamba atakiwa alipoti sababu ana haki ya yeye kuachiwa. Wakatuambia kwamba sisi tukaomba, tukasema kwa sababu hii kesi yetu ilikuwa ina vitu vingi na hakuja pale kwa oda yoyote. Ilikuwa ina sexual harassment, anawaambia wale watu wanishughulikie wanibaki. Baada ya hapo ndo tukaomba na mwanasheria wangu akasema tunaomba hii kesi ipelekwe mahakama ya wilaya. Mpaka sasa hivi ile faili yangu limepelekwa kwa mwanasheria wa serikali. Nikimuuliza mpelelezi ananiambia kwamba bado alijarudi. Nikasema sawa, nikatulia. Hizo siku ngapi ambazo tulikuwa tumekaa tumetulia na hao watoto wangu nyumbani.
Unaifahamu hiyo kesi?
Akaja mwenyewe na picha ninazo.
Imekwamia wapi?
Kwanza akatuma mkaka anasema anakuja kusoma ruku za umeme.
Imekwamia wapi?
Yule kaka tukamfukuza kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nakaa nao wapangaji wangu chumba cha pili. Baadaye wakaniambia kuna mtu amekuja hapa anataka kuchukua namba yako, kuchukua ruku. Mimi nikamwambia pigeni kelele. Wakati wanamwambia akamwambia kaka, hii nyumba ina mgogoro usikanyage. Akakimbia akaondoka. Tarehe kabla tarehe hiyo hiyo wiki wakaja jioni, wakaja tena wakaka wa TANESCO na gari la TANESCO limetoka Kimara. Wakasema sisi tumekuja kung'oa umeme kwa sababu mwenye hii nyumba na barua nayo ambayo tuliambiwa na manager tuandike kwa ajili ya kusitisha ninayo hapa. Wakatoka Kimara wakasema tumetumwa na manager kuja kung'oa umeme kwa sababu hii nyumba ni nyumba ambayo anataka kuifanyia marekebisho. Wale wakaka nikawaomba, nikamwambia kaka, ninaombeni mnisaidie. Hii nyumba inakaa na watu na hii nyumba ina migogoro. Kwa hiyo naomba msikate. Akasema sisi hatuwezi tukasikiliza kwa sababu tumetumwa. Nikaambia nisaidieni. Akasema dada tunaondoka lakini tumeonea huruma hivi viumbe wadogo wakae gizani. Na hivyo unasema umekaa gizani. Lakini mbali na hapo TANESCO alikuja wakaturudishia umeme. Umeme ulikuwa umekatwa kwenye nguzo juu. Kwa hiyo kule kwangu ulikuwa hauingii zile siku tatu ambazo tumekaa, hapo siku ya 4 ndio ikatokea tukio. Basi baada ya hapo nikaenda TANESCO nikaongea na manager. Manager akaniambia huo, nikamwambia hii nyumba ina mgogoro. Akaambia mahakama imefika wapi? Nikamwambia hii nyumba nayo nimenyang'anywa, lakini nimeshawa save notice of appeal kwamba mimi ninatumaini kwenda kukata rufaa kupambania haki na watoto wangu miaka ambayo nimekaa mwanaume tokea 2010 mpaka leo. Nikamwambia nimekata nini rufaa na notice of appeal ameshaisaini. Kwa hiyo tumesubiri kwa save nini summons. Manager akasema siwezi kukata umeme kwenye nyumba ambayo ina mgogoro, la sivyo aje hapa akiwa na oda ya mahakama ya utekelezaji, ndio mimi nitatoka hapa nitaenda kutoa umeme kwenye nyumba ya mtu. Kwanza alikuja hapa anasema kwamba ni frame. Basi baadaye tukaenda tukakaa. Tulipokaa tarehe 8 mwezi wa 8, nimetoka tu hivi kidogo, ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni ya holiday. Ninafika Mbezi napigiwa simu na wapangaji wangu, kuna chumba kimoja kilikuwa kimebaki, mimi nakaa kwenye chumba na sebule. Wakaniambia Mama Sharoni tunakufa. Nikamwambia nikupiga ile simu haipatikani. Kumbe wale mabausa wamerudi, wameenda kuwanyang'anya wale wadada simu. Walipokuwa wakifika wale wananyang'anya simu. Kipindi hicho mume wangu hakuwepo, aliyokuwa mume wangu hakuwepo, akaja na mama mkwe mdogo, akaja na mama mkwe wangu, akaja na mwanasheria. Wakasema nyinyi ni viganganishi, shaambia kwamba mtoke kwenye hii nyumba, hamtaki kusikia. Leo hii wakatoa vitu vyote wakavitupa nje kabisa ya geti. Kwa watu wakawa wanapita vinakanyagwa vinahangaika. Mimi nikaenda nikampigia mjumbe. Mjumbe nilipomwambia mjumbe akasema kamwambie mwenyekiti. Nilipompigia mwenyekiti, mwenyekiti akasema kwamba yeye hana taarifa yoyote. Nikatoka pale mimi ndo kurudi wapi Gogoni.
Ninarudi Gogoni, Gogoni akasema mume wako amekuja hapa, wamekuja wamama, wana oda ya kimahakama, wewe kwenye nyumba utatakiwa utoke. Nikaambia mnaponiona hivi, nilitoka mahakamani kwenda kuongea hizi issue. Oda haijatoka, haiwezi oda ikatoka pasipo, kwa sababu mimi nimeshaomba apili. Basi afande anaitwa Safe wa upelelezi akasema, dada wewe ni mbishi, oda imeshatoka. Nikasema kama imetoka, mimi naomba nikae hapa, uwapigie wale waliokuja waje waoneshe hiyo oda kama mimi natakiwa nitoe. Kwa nini wasifate utekelezaji? Kwa sababu najua wakifuata utekelezaji kule, mimi huku nimeshaomba apili, hawezi wakapewa oda yoyote. Kwa hiyo nikakaa kwenye mazingira hayo ambayo ni mazingira ya maumivu, ninalala maisha ya shida. Ninarudi pale maskari gari likatoka Gogoni, likaa linazunguka pale, wakaniambia tunaomba namba ya mama mkwe wako. Mimi nikasema mimi sina mawasiliano nao. Wala mama mkwe alipofika pale nyumba yangu mimi nilikuwa nimefunga kawaida sababu sijaingia mle ndani kwenda kuangalia. Lakini kwenye geti kama lile wakafunga kufuri, wakafunga na minyororo. Wakachukua Masai wakaweka mle ndani. Wakachukua kuna bai inaitwa Kibozoni, wakawa wameleta mabouncer wanalinda pale. Kwa mimi pale nikawa nimeshindwa jinsi ya kuingia. Nilivyoona mambo yamekuwa magumu, nikimwambia mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa mara nyingi Idi anashirikiana sana na mume wangu, nikienda wananisumbua. Kwenye nyumba ya kwanza walinifukuza hivyo hivyo, na kila kitu kiko hapa. Nikimwambia nikamwambia wewe unatumaini watu wanaotoka kule Moshi. Mimi nimekaa kwenye hiki kijiji, unajua jinsi nilivyotafuta na huyu mwanaume. Akaambia mimi dada, mambo ya nusu mimi naangalia sheria. Nikamwambia sisoma sheria. Hataki kufuata sheria. Mwisho wa siku akaambia mimi haya mambo yenu mimi siyajui. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa kulalamika. Nikirudi mahakamani anaambia kwamba huyo mwanaume kwa nini anakuwa hivyo. Nikarudi kwa mjumbe na mwenyekiti ndio amekuwa ni mgongo mzima kwangu nipigania. Mjumbe mpaka wakati amenipeleka mpaka na ITV wakasema hii kesi iko mahakamani. Nikasema sasa nasaidiwaje? Watoto wa kwanza yuko darasa la 5, mwingine yuko darasa la 3. Tunashinda nje. Aliyoniona hapa wilayani ni hizi nguo ninafua ninavaa, ninafua ninavaa. Madaftari yamefungiwa, uniform zimefungiwa kama mara ya kwanza. Walinifanyia vitendo hivi hivi. Nina oda ambayo ilikuwa inatakiwa nirudishe kwenye ile nyumba. Wale walipokuja makoti broker wa mahakama wakasema sisi hatujapewa oda ya kuvunja, tumepewa oda ya wao wafungue mlango ingie kwa nyumba ya kwanza gorofa. Kwa hiyo mheshimiwa akasema kwenye nyumba gorofa basi kama wamekataa wakupeleke kwenye nyumba ambayo tulikuwa tumekupa 45%. Ile nyumba yenyewe kuingia nikaenda nikaingia. Mwisho wa siku akasema niliingia pale bila kupata sheria. Nikamwambia oda iko serikali za mitaa wanayo. Na pale walibandika siku 14 yule mpangaji aondoke akuondoka. Tukaletwa mpaka kwa afisa tarafa hapa. Afisa tarafa akasema huyu dada kama ana oda mtamshtaki mahali popote hamtaweza. Kwa maisha yamekuwa ni hayo magumu, ni magumu, ni magumu. Mpaka sasa hivi ninashindwa yani nifanye lipi niende lipi. Watoto leo wanafanya mitihani hakuna. Mwanaume alipi ada, mwanaume ana matunzo yoyote. Yani tokea tumeachana mwaka jana mwezi wa 8 ni mateso, sijawahi kupata utulivu.
Watu wa ustawi wa kusikiliza kesi za nanili hawapo.
Na anasema nitakung'oa aidha nitakuua. Kwa hiyo ile juzi alipokuja alishindwa kuja sababu mimi nina arabi yake. Angeonekana yeye angekamatwa.
Afisa ustawi yuko wapi?
Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwa mkuu wa wilaya, nilikuja ile juzi na watoto wangu. Baadaye sekretari wa mkuu wa wilaya akasema dada, hao watoto unawaumiza. Nikamwambia kila mtu sasa hivi yuko busy.
Kwani yule aliyeondoka mkoani si angesema mimi naondoka?
Unayemwachia watoto anasema wanaiba watoto dada, nitawaacha hapa nyumbani kwako niende gengeni wabebwe.
Kwani Zainab hayupo?
Na mume wangu ule mtoto wangu wa mwisho siku tumeenda polisi, alienda akatoa ushahidi kwenye kesi ya jinai ambayo tumemfungulia. Anakuambia kwamba yule mtoto kwamba akimpata atamfanyia kitu chochote, kwamba asiende kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo tunaishi maisha ambayo ni magumu, yani kiasi ambacho ninashindwa hata nikimbilie wapi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Haya, OCD. OCD uko wapi?
Sasa na DC amekuwa mkali, amesema
Hii kesi unaifahamu?
atadili nao. Kwa hiyo mwambie akimbie ile naye.
Imeshafika kwako? Haya, kabla hatujakupa nafasi ya kusema, ngoja tuwasikilize na wanaolalamikiwa pia. Haya, mumeo yuko wapi? Haya, karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru kwa nafasi hii. Wananchi, nashukuru kwa nafasi hii ambayo imekuwa ni jukwaa la wazi kuweza kusikiliza kesi ambazo zinaendelea mahakamani ambazo ziko kwa mujibu wa sheria, na kwa sababu nimeambatana na mwanasheria wangu, kwa mwanasheria anaweza akaizungumzia haya kwa sababu ni mambo ambayo yako mahakamani na amekuwa na vipindi virefu.
Haya, nipe hiyo mic kwanza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, sasa naomba nisikilizwe vizuri. Jambo la kwanza, mkuu wa wilaya anayo mamlaka ya kusikiliza wananchi wake wote walio katika eneo lake la kimamlaka. Anasikiliza kero na anatoa msaada wa kisheria kwa wananchi wake ili waweze kupata haki zao. Na unaposikiliza hausikilizi upande mmoja, unasikiliza upande wa kwanza kisha unasikiliza na upande wa pili. Kama kuna mambo ya kisheria, naomba nieleweke mambo mawili. Jambo la kwanza, hapa hatutoi nani anashinda na nani ameshindwa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mkuu wa wilaya hana mamlaka kisheria kubadilisha maamuzi ya mahakama yoyote. Hana mamlaka kisheria ya kubadilisha maamuzi ya mahakama yoyote. Maamuzi ya mahakama yanapingwa dhidi ya mahakama ya juu. Mahakama yoyote inapofanya maamuzi, kama kuna upande ambao haujaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa, unakatiwa rufaa yale maamuzi katika mahakama ya juu ya sheria. Hilo la kwanza. La pili, maamuzi yoyote yanapokuwa yamefanyika ya mahakama, ili upate uhalali wa kutekeleza hukumu ya mahakama, lazima uzingatie pia taratibu na sheria za utekelezaji wa agizo la mahakama. Ofisi ya mkuu wa wilaya ni mkono wa kuume wa mahakama katika utekelezaji wa maagizo ya mahakama. Kwa hiyo huwezi kuikwepa ofisi ya mkuu wa wilaya kwenye kutekeleza hukumu ya mahakama. Sijui kama naeleweka vizuri. Pale ambapo panahitaji kwenda kutekeleza agizo la mahakama, mambo mawili lazima yazingatiwe. Jambo la kwanza, notice ya kwanza ipatikane nakala ya hukumu inayotoa hukumu yenyewe. Pili, yule ambaye anatakiwa kuondoka kwa agizo la mahakama lazima apewe notice. Tatu, lazima yale maamuzi ya mahakama yakaziwe hukumu kwenye mahakama ile ile, inaitwa kazi ya hukumu. Baada ya kazi ya hukumu, ile kazi mahakama itakupa watu wa kwenda kutekeleza agizo lile. Kama ni kampuni ya udalali, madalali mpo hapo? Njoo mmoja atusaidie hapo. Njoeni, njoeni hata wawili ili wananchi wapate uelewa nini kinatakiwa kufanyika. Baada ya maamuzi ya mahakama kufanyika, kinachotokea ni dalali husika atachaguliwa na mahakama husika. Kisha wale madalali wanapeleka nakala ya uteuzi wao kwa kituo cha polisi, lakini kwa mwenyekiti wa mtaa, ili mwenyekiti wa mtaa awe na uelewa wa nini kinaenda kufanyika kwenye mtaa wake. Kama hayo yote hayakufanyika, kunakuwa na jinai ndani yake. Sasa mwananchi anapokuja hapa pia ana haki ya msingi ya kisheria ya kusema naweza nisizungumze mimi, azungumze mwanasheria wake. Kwa hiyo hii pia tuipokee, tumsikilize mwanasheria wake na yeye hoja zake. Lakini kabla hatujamsikiliza mwanasheria, nilitaka hapa madalali watusaidie utaratibu wa namna wao wanavyopatikana na namna wao wanavyotekeleza maagizo ya mahakama. Dalali mmoja aje hapa aseme.
Asante mheshimiwa. Kwa jina naitwa Adamu Mtangwe, natokea kampuni ya udalali ya Adili Auction Mart. Utaratibu wa kwenda kutekeleza amri ya mahakama, sisi kama mabloka, kwanza uwezi ukaenda kutekeleza amri yoyote ya mahakama pasipo kupewa leseni na mahakama.
Na kupata leseni lazima ukasomee sheria nini zinakutaka utekeleze katika ile amri ya mahakama. Ukishapata hiyo leseni, kinachofuata mnaenda mahakamani, mnapewa kazi kama kazi zingine katika mahakama inavyokuwa. Mkishachukua ile kazi, nini malengo ya ile amri ya utekelezaji? Aidha, mnaenda kwanza kinachostahili, mnakutana pande zote mbili, baina ya mdai na mdaiwa, kwa sababu wewe unapopewa amri ya kutekeleza ile sehemu uifahamu, lazima umpate mtu ambaye mdai au mdaiwa anaifahamu ile sehemu. Ukishafika tayari, kinachofuata unakwenda sehemu husika. Zamana ndo hii amri inakutaka nini ufanye. Kama inataka ubomoe, unamkutanisha na yule mdaiwa, bwana, mimi ni fulani, nimepewa amri hii, inataka 1 2 3. Hapo ya maneno unamwambia kwanza kimaneno, kama ile kibinadamu. Imeshindikana hapo sasa kimaneno, unaenda ya kimaandishi ambayo kama alivyosema mheshimiwa, demand notice unampa. Ukishampa demand notice ya siku 14 hakutekeleza, utaratibu unarudi mahakamani kutoa taarifa, mheshimiwa, umenipa oda nitekeleze kitu fulani, naomba niifahamishe mahakama yako tukufu ile amri haikutekelezeka kwa sababu, unatoa sababu. Kwa hiyo unapoenda kutekeleza amri ya mahakama, mfano ya uvunjaji, hiyo sehemu lazima inakuwa na changamoto. Inapokuwa kuna changamoto, unaiomba mahakama, inakupa barua ya kukupa ulinzi ukatekeleze ile amri. Kwa hiyo unapopewa ile barua, inakwambia hii barua peleke wapi? Kwanza unapeleka kanda maalum. Ukipeleka kanda maalum, inashusha kwenye wilaya husika, kwenye kituo kikubwa. Ikishusha katika wilaya husika kwenye kituo kikubwa, inapeleka katika kituo kinachofuata. Mwisho wa siku, kama utaratibu wa kiusalama, wanakupa muda kwanza, na wao wanaenda kufanya upelelezi wa kwao. Wakishamaliza kufanya upelelezi wa kwao na kupangia siku, hapo sasa ndo mnaenda kutekeleza ile amri ya nini, ya mahakama. Sio tu leo imetoka oda, kesho mimi broker naenda nabomoa. Hiyo sio sheria.
Haya, asante.
Sijui katika hayo machache nimeeleweka au niendelee?
Tumepata elimu.
Nashukuru.
Tumepata elimu. Sasa kwa elimu tulioipata, hem tumpe nafasi wakili atuambie nini kimetokea, na wao kama upande wa mume wao wanalizungumziaje jambo hili.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa nafasi hii. Mimi naitwa Usajo Mwakasege, ni wakili wa kujitegemea. Kwenye hili shauri mimi nawakilisha watu wawili hapa. Namwakilisha Sauli Samueli ambaye alikuwa ni mume wa Silvia Vedasto, lakini pia namwakilisha Dines Aveda ambaye ni mama mzazi wa Sauli, lakini pia mmiliki wa hiyo nyumba ambayo inabishaniwa. Sasa mbele yako hapa mlalamikaji Silvia ameongea vitu vingi sana, lakini specifically niende kwenye issue ya nyumba, maana ndio iliyotuleta hapa. Kwenye hili swala la nyumba, aliyekuwa mume wake kama anavyomuita hajahusika chochote kwenye mgogoro, kwa kuwa kwenye hukumu ya mwisho ya mahakama ya kuu kanda ya Temeke pale mahakama ya familia, amri iliyotoka ilikuwa ni kwamba nyumba hiyo sio ya kwao wanandoa, sio mali ya ndoa, bali ni mali ya Aveda Dynasty ambaye ni mama mkwe wa Silvia hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa amri imeshatoka na wakati akata rufaa, huyu mteja wangu Sauli alikuwa anakata rufaa dhidi ya amri hiyo kwamba mahakama imempa nyumba isivyo halali kwa sababu yeye nyumba hana nyumba. Mahakama ilipotoa maamuzi kwamba hii nyumba sasa ni mali ya Dynasty ambaye yeye hakuwa kwenye sema kesi, huyu Dynasty akataka.
Hebu warahisishie wananchi ambao hawafahamu misingi ya kisheria, waeleze shauri hili, nani alifungua kesi?
Kwenye hili shauri aliyefungua kesi ni Silvia Vedasto.
Alifungua kesi gani?
Okay? Alifungua kesi ya madai ya ndoa, talaka, maombi ya talaka katika mahakama ya mwanzo Temeke.
Wahusika wa hiyo kesi walikuwa ni nani na nani?
Kwenye alikuwa amemshtaki, ameomba dhidi talaka dhidi ya mume wake ambaye ni Sauli Samueli.
Kwa hiyo kwenye kesi kuna parties mbili.
Wawili. Ndio.
Party ya kwanza ni mlalamikaji ambaye ni mke.
Sawa sawa mheshimiwa.
Party ya pili ni mlalamikiwa ambaye ni mume.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni kesi shauri la ndoa.
Ndio.
Haya, tuendelee, wananchi wanafuatilia
Okay, kwa hiyo kwenye shauri hilo mlolongo aliotaja Silvia hapa ni sahihi kabisa kwamba mahakama ya mwanzo iliamua kwamba nyumba waliokuwa wanaishi wenyewe pale ndani sio nyumba yao bali nyumba ya huyo mama. Kwa kuwa huyo mama kwenye kesi aliitwa kama shahidi wa Sauli, akatoa vielelezo vyake vya umiliki kwenye nyumba hiyo. Na baada ya kuamriwa pale, wote wawili walikata rufaa. Silvia alikata rufaa na Sauli alikata rufaa.
wote wawili.
Wote wawili.
Kwa hiyo mpaka hapo wahusika wa hiyo kesi ni watu Silvia na Sauli.
Wawili na Sauli. Ndio.
Tunaenda vizuri.
Tuko sawa sawa. Kwa baada ya pale zile rufaa zilipounganishwa, maamuzi ya mahakama ya wilaya sasa yaliotoka Disemba, na yenyewe maamuzi yao yakafanya nini? Yaka justify zile maamuzi ya mwanzo kwamba mahakama ya wilaya Temeke,
Mahakama gani? Mahakama ya wilaya Temeke. Rufaa zao zilikuwa zinakata zinasemaje?
kituo cha Silvia alikuwa anasema kwamba nyumba walikuwa wanakaa, kuna inaitwa kwa Kiingereza matrimonial home, nyumba ya ndoa yani.
Matrimonial property.
No, matrimonial property ni mali nyingine zote.
Haya, nyumba ya wanaoishi.
Matrimonial home ni nyumba wanaoishi wanandoa.
Sawa. Kwa hiyo nyumba ni property au sio property?
Nyumba ni property.
Haya, tuendelee.
Kwa hiyo baada ya pale akaambiwa kwamba hiyo nyumba walikuwa wanakaa sio matrimonial property. Sawa?
Na nakiri kwamba sio matrimonial property. Endelea.
Ni nyumba ya Dynasty ambaye ni mama mkwe wake. Pamoja na shamba Mlandizi alikuwa analipinga Silvia, likaambiwa pia ni mali ya Dynasty. Kampuni ya Airways Logistics inayofanya clearance ya magari ni mali ya Dynasty. Mifugo iliyopo shambani akaambiwa ni mali inagawanywa nusu kwa nusu, ni mali yao wanandoa. Lakini pia gari Vitz, Toyota Vitz wakaambiwa, ambayo ilikuwa imetamkwa kwenye mahakama ya mwanzo kwamba ni mali ya Silvia peke yake, ikatamkiwa kwamba hiyo ni mali ya wanandoa kwa ujumla, yeye na aliyekuwa mume wake, kwa mgawanyo wa 60% kwa 40%, 60 Silvia, 40 mume wake. Alafu kuna gari pale Suzuki Carry iliambiwa ni mali ya Dynasty na vitu kama hivyo. Wakati huo huyu Sauli yeye kwa amekata rufaa dhidi ya kwamba nyumba hiyo ambayo ina ya upangaji kwamba ametamka kwamba ni ya kwao. Yeye anasema kwamba hii nyumba si ya kwetu, ni nyumba ya mama. Mimi nilikuwa mwangalizi tu. Kwa hiyo sijafurahishwa na ushindi uliopewa na mahakama kwamba nyumba ni ya kwangu, ili hali mimi sijawahi kuchangia chochote kwenye nyumba
Ya kwake, ya kwao.
ya kwao. Sikia mtu abasha yake.
Yaani kusema ya kwangu inakuwa ya kwake peke yake, yaani ya kwao.
Ya kwao na ndoa hiyo.
Kwa hiyo hakuridhishwa,
Hakuridhishwa na hiyo amri, kwamba hii nyumba akakata rufaa.
akakata rufaa.
Technically rufaa zikatwa mbili. Huyu anaposema rizika si kweli, rufaa zilitoka mbili. Yeye alikata rufaa na Sauli alikata rufaa. Lakini kutokana na technical kwenye mfumo, rufaa zilikuwa zina title tofauti, kwa hiyo zikaambiwa zifailiwe upya. Wakatoa leave ya siku 7 ambapo huyu ilimkuta nje ya muda akashindwa kukata rufaa kwake mwenyewe binafsi. Kwa alichelewa, sio kwamba alikuwa ameridhika. Lakini Sauli akakata rufaa. Baada ya kukata rufaa, mheshimiwa, baada ya kuwa amekata rufaa mahakama kuu, sasa mahakama kuu maamuzi nini, rufaa ikawa inahusu vitu kadhaa tu, kwamba nyumba ya malamba mawili pamoja na mifugo iliyopo shambani. Ndio alikuwa anapinga bwana kwamba hiyo nyumba sio ya wanandoa, lakini mifugo pia sio ya wanandoa. Ehe. Basi mahakama kuu ikasikiliza, na kwenye hatua za rufaa ili wananchi wajue, kwenye hatua za rufaa watu hawatoi ushahidi tena, zinachosomwa ni rekodi tu zilizopo mahakamani. Wakapitia mafaili kwa mahakama ya mwanzo ambao watu waliingia kutoa ushahidi mahakamani, na wakagundua kwamba mali hii huyu mama aliweza kuthibitisha kwamba ni mali ya kwake, kwa sababu alikuja kama shahidi kwenye kesi ya Sauli. Alitoa mkataba wa manunuzi, nafikiri ambao tunasema sasa hizi kwamba umefojiwa, Na ule mkataba ukapokelewa na alikuwa sema kielezo. Mahakama ikasema kwa kuwa alishathibitisha na alishatoa hicho kitu, basi nyumba ni ya kwake
Kwake nani?
mama. Kwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu 2024 Mahakama Kuu ikatoa amri, ikatoa nini judgment, hukumu ikitamka kwamba nyumba hii ni mali ya, si mali ya wanandoa bali mali ya Dynasty. Ikaisha hapo. Sasa Dynasty akawa amerudi mtaani, anataka kurudi kwenye nyumba yake. Ndio akaanza kufanya taratibu, kwanza kwenda serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa pale kwa ajili ya, kwa sababu kuna funguo iliachwa pale wakati huu anaingia kwenye nyumba. Kuna chumba alikuwa amepewa na alikuwa mume wake kwamba kuna chumba fulani utachukua pale, kwa hiyo funguo iko serikali ya mtaa. Yeye hakukitaka hicho chumba. Kwa hiyo alikwenda pale akaingia kwenye chumba kingine. Sasa kile chumba pale, kwa sababu funguo bado iko serikali ya mtaa, baada ya kutoa hukumu ikabidi watu warudi serikali ya mtaa kwenda kuchukua funguo waende kuingia kwenye kile chumba. Tukatoka na mjumbe, mimi nilikuwepo na mjumbe, tukaenda naye kwenye eneo la nyumba nikiwa na pamoja na Amin Sauli na mjumbe wa serikali ya mtaa.
Ukiwa na nani? Na nani tena? Na nani? Mjumbe yuko wapi? Mwenyekiti wa mtaa huyu yuko wapi? Ni mtaa gani? Maramba. Ni nani mwenye mtendaji wa mtaa yuko wapi? Mtendaji wa kata yuko wapi? Unaifahamu? Ulikuwepo? Mtendaji wako alikuwepo? Au mtendaji hakushirikishwa? Haya, endelea.
Ndio mheshimiwa. Baada ya kwamba tumefika pale,
Haya, aliyeshirikishwa, aliyetoa funguo ni nani? Ni mwenyekiti.
mwenyekiti na mjumbe, mwenyekiti
Ni mjumbe. Mwenyekiti wa mtaa alishiriki.
mwenyekiti wa mtaa alimpiga simu mjumbe, alikuwa yuko kwenye nje ya kazi, anaitwa Idi.
Mwenyekiti ni nani? Kwa nini hao watendaji hawaji hapa wakati tunasikiliza mashauri yao? Watendaji wa mitaa waje. Mitaa ambayo angalieni hizi, pitieni hizi nakala, angalieni. Endelea.
Mheshimiwa, baada ya pale, kwa sababu tulikuwa tumepeleka nakala hukumu ilibaki pale na mwenyekiti anaifahamu, yaani mwenyekiti na mjumbe walikuwa wanashiriki kwenye jambo hili toka mwanzo, kwa hiyo walikuwa wanajua, ndio maana hata kwenye, kwa maana taarifa za mahakama zikitoka kama hivi, anasema order aliyopata yeye anairudisha, wote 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 kwa wakipata kitu chochote mahakamani wanakiwasilisha serikali ya mtaa.
Mahakamani au wapi?
Kwa hiyo walikuwa kwa na awareness, ndio maana hata funguo walikuwa wamekaa nao wao. Funguo ya hiki chumba ambacho kilikuwa ni cha pili. Kwa hiyo tulipofika pale wakasema basi sawa, kama hukumu tumeshaiona tuende tukafungue kile chumba. Kufika pale tukakuta kile chumba tayari kina watu ndani. Ambaye ndo mpangaji sana namuita sasa hivi hapa. Kuna mpangaji pale hayupo hapa.
Pangaje ni
Lakini alikuwa ni mpangaji alipangishwa na Silvia hapa. Hata tukauliza nyie mmeingia hapa mmeweka pangisha, akasema tumepangishwa na huyo Silvia. Silvia ameingia vipi hapa wakati funguo bado iko serikali ya mtaa?
utumishi, malizeni hapo, mnazungumza huku sauti inafika. Jambo lenu mbona halifiki mwisho?
Kwamba huyu sasa Silvia ameingia vipi wakati funguo bado iko serikali ya mtaa? Akasema basi itabidi tumuulize kwa sababu bado sisi funguo tunayo. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, baada ya kumpigia akawa tu ushirikiano. Kwamba bwana tumekuja hapa, mwenyekiti serikali mjumbe alimpigia kwamba tumekuja hapa kwenye eneo lako kwa ajili ya huyu mwenye nyumba aweze kupata access ya kuingia kwenye nyumba. Sasa uko wapi? Akawa hayupo pale. Lakini pia chumba chako hichi kimefunguliwa, kuna watu hapo, kuingia kwa funguo gani? Hakutoa maelezo.
Haya, tusaidie mwanasheria.
Ndio mheshimiwa.
Sisi mpaka hapo mlipofikia hatu challenge maamuzi ya mahakama. Sawa eh? Na ieleweke hivyo, hatu challenge maamuzi ya mahakama. Sisi tunataka kuangalia utekelezaji wa, na ndo malalamiko yaliyofika hapo. Nadhani wananchi mmesikiliza kwamba tunachokilalamikia sio maamuzi, ni namna utekelezaji wa maamuzi ya mahakama ulivyofanyika, ndicho kinacholalamikiwa kwenye shauri hili.
Sahihi. Ya fanyika
Je, mlifuata utaratibu?
Ni vizuri mheshimiwa. Na kwa kuwa tuko kwenye forum hapa, inabidi nitoe na elimu kidogo ili watu tujue kwa ujumla. Iko hivi, anachokitaka Silvia au anachokilalamikia, anadai kwamba hakuna utekelezaji wa mahakama uliofanyika.
Ni hujaelewa.
Ndio.
Lalamikia utaratibu uliotumika kutekeleza maamuzi ya mahakama.
Ya mahakama. Sawa.
Sasa wewe jukumu la elimu liondoka nalo huko. Sisi hapa watu wengi hapa, kila mmoja ana kazi yake. Hem, tusaidie, mlipata taratibu?
Sasa
Na kama mlizipata, tusaidie bwana mkuu wa wilaya, kupitia hadhara hii naomba na mimi nieleze taratibu tulizozipata ni 1, 2, 3.
ndio. Sawa. Sawa mheshimiwa.
Ifahamike kwamba aliyeingia kwenye nyumba ni Dynasty Avelda ambaye alikuwa sio sehemu ya kesi. Hajawahi kuwa sehemu ya kesi hata mara moja. Huyu mtu
Dynasty alipata taratibu. Umesema wewe ni wakili wa Dynasty na Sauli.
ndio mheshimiwa,
Wakati anaingia wewe wakili wake ulimsaidia kupata taratibu?
ndio najibu sasa taratibu mheshimiwa, ili tuende pamoja. Ni kwamba Dynasty alipokuwa ameshika nyumba yake alikwenda serikali ya mtaa kwa taarifa kwamba anaingia kwenye nyumba yangu.
Ndio taratibu unavyosema.
Sasa ili nitoe ndio kwa ndoto mwanzo mheshimiwa nieleze, ukisema nieleze nusu utaeleza kwa hapo.
Sasa hebu tusaidie.
Iko hivi.
Swali langu la msingi mwanzoni kwamba shauri lilimuhusu nani na nani?
Ilimuhusu Sauli na Silvia.
Sauli na Silvia.
Na Silvia. Ndio.
Haya, Sauli hakuridhika na maamuzi akayakatia rufaa.
Ndio. Ndio.
Aliyekata rufaa ni nani?
Waliokata rufaa wote wawili mahakama ya wilaya.
Sawa, mahakama ili tunasema ya kwao ilitupiliwa mbali kwa sababu ilikatiwa rufaa nje.
Yes. Hapana, mahakama ya wilaya ziunganisha. Ni hatua imeanza ya mahakama ya mwanzo. Mahakama ya wilaya wote wawili waliunganishwa wakasikilizwa. Mahakama kuu ndio ya kwake ilikuwa nje ya muda.
Ndio hoja yangu. Kwani hapa kwani tunajadili maamuzi ya mahakama ya wilaya au mahakama kuu?
Okay, sawa. Sasa mheshimiwa umesema tu aliyefungua kesi nani?
Utekelezaji,
Kwa hiyo mahakama
yaani utekelezaji unaojadiliwa hapa ni wa mahakama kuu au ya wilaya?
Mheshimiwa, samahani kwa sababu kitu cha rais. Huyu mwanamke amesema kwamba
Sio mwanamke, ni mke wa mteja wako.
ni mke wa mteja wangu. Aliyekuwa mheshimiwa amejitamka mwenyewe kwamba alikuwa mke wa mteja.
Sawa.
Ndio kwenye hoja hii kwamba alipokuwa mke wa mteja wangu, talaka ametekeleza wapi?
Hoja ni hivi, nisikilize.
Baada
Msingi wa hoja yetu kwamba kuna rufaa kwenye mahakama kuu ilikatwa na pande zote mbili, ambapo ilikatwa na Silvia pamoja na Sauli.
ndio. Sawa sawa.
Ya Silvia ikaonekana haina mashiko, sawa, ikasimama ya Sauli. Kwa hiyo zikasikilizwa, rufaa ya Sauli ikasikilizwa.
Sawa.
Rufaa ya Sauli ikaonekana ina mashiko.
Ndio.
Sauli hoja yake ilikuwa kwamba yeye hana mali, sawa sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo Sauli akapewa haki ya rufaa yake, sijui kama unanielewa.
Ndio. Nakuelewa vizuri sana.
Sasa baada ya kuwa Sauli amepewa haki yake, utaratibu ni nini? Ndio wananchi wanataka kujua.
Ndio nawaelekeza sasa wananchi kwamba hukumu inapotoka zipo za aina mbili. Kuna hukumu ambayo inatoa declaratory order ambayo ni maneno tu kutamka yasiyotekelezeka, na hukumu ambayo inatekelezeka. Kwa mfano, baada ya talaka kutoka, baada ya talaka kutoka mheshimiwa, talaka yenyewe ni amri.
Ilikuwa ipi? Na nauliza hapa, hatujadili existence ya talaka, tunajadili hoja ya msingi kwamba kuna watu wawili wamekata rufaa dhidi ya matrimonial home au matrimonial property.
Je, imetekelezwa popote? Inatekelezeka sababu declaratory. Sawa. Sawa. Ndio.
Sawa, hatujadili msingi wa hoja, sio talaka, ni mgawanyo wa mali, kwa sababu mahakama ilishamaliza ikaona kwamba hapa hakuna ndoa, ikakubaliana na hoja ya huyu Silvia.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hiyo sio ajenda hapa. Ajenda iliyokuwepo hapa ni mgawanyo wa mali, of which nayo katika hadhara hii hatuna mamlaka ya kuhoji mgawanyo wa mali.
Omari.
Mahakama imeshaamua mali ile haikuwa sehemu ya matrimonial au matrimonial property au matrimonial home. Nyumba ile ni mali ya bibi nani anaitwa?
Linus.
Bibi Daines.
Yes.
Sasa kwa tafsiri hiyo tunataka kujua yule aliyeshinda ambaye, yani hapa mahakama inamuondolea umiliki Sauli na mke wake, una delegate umiliki kwa bibi Daines.
Ndio. Ndio.
Sasa aliyekata rufaa ni Sauli. Ndio tunauliza katika utekelezaji wa kile alichokiomba mahakamani na akashinda, taratibu zilizofuatwa ni zipi?
Na ndio maana najibu mheshimiwa kwamba katika hii rufaa amri iliyotoka ni declaratory.
Ambayo declaratory ikoje, watu tujue kwa bibi Daines.
Sasa nitoka ndio.
Sasa aliyekata rufaa ni Sauli. Ndio tunauliza katika utekelezaji wa kile alichokiomba mahakamani na akashinda, taratibu zilizofuatwa ni zipi?
Na ndio maana najibu mheshimiwa kwamba katika hii rufaa amri iliyotoka ni declaratory.
Ambayo declaratory ikoje, watu tujue.
Sasa nitoka toka mwanzo mheshimiwa niomba elimu ulinikataza, lakini ndio nilikuwa naenda huko sasa.
Alafu sikiliza, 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 sikiliza mzee, sikiliza, twende serious, tuwe serious, tuambie declaratory order ikoje?
Ndio. Yes. Okay, declaratory order ni amri ambayo inatamka tu hali ya kitu pasipo utekelezaji. Kwa mfano, inasema kwamba ndoa imevunjika. Hiyo ni declaratory. Huwezi kukazia chochote pale. Hamna cha kukazia.
Executable judgment au decree ni ile inayotoa wajibu kwa mtu fulani kufanya kitu fulani, kwamba Juma unadaiwa na John, kamlipe pesa.
Haya, tusaidie nakala ya hukumu, tuangalie aina ya hukumu iliyotolewa. Wanasheria pitieni hapo, alafu tutarudi tena kwa jambo. Hapa hatulazi kipolo, kila mmoja atapata haki yake, na kama kuna taratibu zilikosewa hapa hapa tutasimamia haki. Kwa wale ambao mnafuatilia mipira, nimeona watu wamevaa jezi. Mnamfahamu Ashraf Hakimi, mchezaji wa Morocco? Hivi vitu vipo. Kwa hiyo wakina mama muishi kwa tahadhari huko kwenye ndoa. Mkae kwa tahadhari huko.
Alikuwa mwalimu Moshi, amemjenga magorofa nini wapi?
Yaani lazima na hapa tunasaidia umma na jamii ili haki za watu zisichepushwe. Watu wameanza maisha na kuona tunaanza wote, we unaenda na mimi nabangaiza na kagenge. Mume unaenda unafanya ufundi, unafanya biashara yoyote ndogo ndogo au kubwa, na mimi mkeo nafanya shughuli. Au mimi naenda nafanya biashara, mke wangu naye anafanya biashara hata ya genge. Katika hela unaomwachia mama, hela ya meza ile, na yeye anatenga shilingi 2000, shilingi 3000, anacheza mchezo wake, anakopa vikoba na kadhalika. Mwisho wa siku mnaangalia mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka, mme wangu umeacha kiasi gani, na mimi kwenye kibubu, kwenye mchezo wetu, kwenye vikoba nimecheza majina matatu, nimepata kiasi fulani. Tunanunua eneo, eneo linapatikana. Wamama mna upendo na sheria zamani na miaka yote, na hususan sheria nyingi za dini zinasema alijalu kawamuna, mwanaume ndo kiongozi wa nyumba. Haya, kwa mahaba tunaandika jina la nyumba liandikwe jina la mume, lakini mume naye anaishi na upendo na mke wake, katikati anatokea mkatakamba, ndoa inavunjika. Mume anaambiwa haya, huyu sikiliza, twende kwa mwanasheria. Mabushloa wako wengi wanatengeneza mkataba kwamba bwana, hii mali sio yangu. Watu wanatengeneza tengeneza hapo. Ukienda mahakamani ushachelewa, umiliki ulishaondoka kwa mume muda mrefu sana. Juzi tulikuwepo kata ya Kwembe, mama mmoja yuko hapa, mtamsikia. Yeye alikuwa na kiwanja chake, kanunua kwa hela yake. Ndoa imevunjika, kanunua kiwanja, kaanza mdogo mdogo, kapata kajijengo, kajenga banda lake. Baadaye Mungu kamjalia upendo, kamsamehe mume wake, wamerudiana. Mume anamshauri, bwana, tuuze hapa ili tukakae wenyewe, hapa kuna ndugu ndugu. Wakauza ile nyumba, wakaenda kukaa wenyewe, na mume naye akaongezea, wakajenga nyumba yao. Baadaye mume kajenga kwa jina lake, kauza nyumba, mama hana pa kwenda, ndoa imevunjika. Kwa hiyo wakina mama mkae na tahadhari. Haya ndo yale ya Ashrafu Hakimi yale. Na nyie wakina mama mkiishi na waume zenu pia, wana wenyewe wakiona kuna dalili dalili kwamba hapa nitaumizwa, na yeye bora atume tu aseme mimi nilikuwa nalelewa na mama, mali zote ni za mama na kila kitu miradi ni ya mama. Kwa hiyo huku kote kote kumekaa hivyo. Wakina mama wenyewe na wenyewe wanapoteza uaminifu, wakina baba na wenyewe uaminifu unapotea. Ndo kesi kama hizi. Sasa wanasheria sikilizeni, tuje tuangalie, je, taratibu zilizofuatwa. Haya mengine wataendelea kuchallenge katika mahakama ya rufaa. Alipewa taarifa kwa njia gani?
Alipewa taarifa na mwanasheria Kwa njia ya mdomo.
Kwa njia gani? Alipewa demand notice?
Hapana, tulimtuma kwa mdomo.
Yaani njia ya mdomo unadhani inatosha?
Tulikuwa tuna mjumbe na pamoja na
Mama, asante sana, nakushukuru sana mamangu.
Sasa naomba niwaeleze hapa mwishoni hatujatoa. Tulipotoka Moshi tulikwenda moja kwa moja na mwanasheria kwenye hichi kituo cha polisi cha Gogoni. Tukamkuta OCS wa Gogoni. Nikamwambia OCS, nimetoka Moshi. Mimi nina nyumba yangu. Anayekaa kwenye nyumba yangu imeonekana kwamba si halali, nyumba ni mali.
Wewe au nani sasa? Usitumie wewe, wewe una nyumba.
Dada, si tuko naye
Sema dada, sio wewe, wewe una nyumba, sio yako.
dada.
Yaani wewe hata nakala ya maamuzi ya mahakama haikutambui. Usiseme wewe una nyumba yako, wewe huna nyumba.
Tulimueleza, nilikuwa na dada. Nikamweleza hakimu nani, nikamweleza mkuu wa kituo na nakala ya hukumu akaiangalia. Akaniambia sawa mama, kama mnataka kurudi kwenye nyumba yenu, nenda mkatoe taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji. Na nikaenda nikatoa taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji.
Aya mama, samani.
Sawa.
Mama, wewe sio muhusika katika hili.